We maximize your potential.
Mambo vipi, mambo ni aje? Naitwa G Glory Jina na hapa ni Michael Bella Media. Nyuma kamera niko na Brother G, tunaendelea kukiwasha ile kinoma noma. Kama huja subscribe, hakikisha una subscribe na like na comment, lakini pia share kwa wapendao ili na wapate kile ambacho nakipata kila siku ndani ya Michael Bella Media. Lakini pia bwana, leo ni siku nzuri sana, tumeamka vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kama unavyoona tuko kwenye majonzi makubwa. Msanii au mwanasanaa mwenzetu ametuacha, na mimi napiga story na brother yangu kujua ni kitu gani ambacho tunaweza tukakizungumza na tukakuletea wewe. Kwa hiyo kaa hapo hapo kwenye macho ya Michael Bella Media ili upate kile ambacho nimekuletea. Brother Diki, mambo vipi?
Poa.
Kwanza shikamoo, salamu yako, maana hiyo inakufaa wewe.
Marahaba, marahaba. Hujambo? Asante.
Pole kwa msiba.
Asante, tushapoa.
Okay. Lakini pia tunatamani kujua kiufupi kuhusiana na Mr. Gave kwako.
Mr. Gave ni rafiki yangu, alikuwa ni mtani wangu sana, alikuwa ni mdogo yangu, alikuwa ni mtu ambaye tuna ukaribu mkubwa sana.
Okay.
Mwanasanaa mwenzangu pia ambaye alikuwa anafanya vizuri na pengo lake ni gumu sana kuliziba.
Okay. Nadhani watu wanatamani kujua labda pengine familia imezungumziaje kuhusiana na kifo chake, maana lazima mtakuwa mmeshirikishwa.
Familia ilichozungumza tu ni ratiba zitakavyoenda za mazishi, na tumeambiwa kwamba Ijumaa ndo anazikwa kule na tunasambaza Ijumaa hiyo hiyo.
Okay.
Yeah.
Hawajatoa maybe labda sababu ya kifo chake ni nini?
Walituambia kwamba kwa ufupi ni kwamba alikuwa na kikao na mdada fulani, mwisho wa siku baada ya kikao kile akawa amedondoka ghafla na wakampeleka kwenye maombi. Baada ya hapo nafikiri kilichofuata ni kifo. Yeah.
Wewe kwa mtazamo wako unaonaje ukiachana na familia?
Siwezi kuwa na cha kuongea zaidi ya kile ya kauli ya familia kwa sababu mimi sikuwa naye na sidhani kama nina ushahidi wowote zaidi ya ule ambao familia ameutoa.
Okay. Nadhani mashabiki wanatamani kujua ni kiasi gani Nyarugusu na wanasanaa wote wa Nyarugusu na nje ya Nyarugusu wameguswa kiasi gani?
Yeah, of course, wasanii sanaa, wanasanaa Nyarugusu wameguswa kwa kiasi kikubwa, ukizingatia ni msanii wetu ambaye tulitamani kushirikiana naye kwa kipindi kirefu sana na ni mpambanaji sana, na wasanii tupo hapa kwa sababu tumeguswa.
Okay.
Wanasanaa wote na wadau wa muziki, wadau wa sanaa wapo hapa kwa sababu wameguswa. Tusingekuwepo hapa msibani bila kuguswa. Kwa ni kwa kiasi kikubwa sana tumeguswa na hili swala. Yeah.
Nadhani tulitamani kuona maybe mkishiriki, mkienda kumsindikiza kwa pamoja, yani nikimaanisha kwamba mkisafiri kwenda kule Kongo, labda pengine kuna kitu chochote ambacho tunaweza kufahamu kuhusiana na hilo.
Tulitamani hivyo sie pia. Ni kwamba ilikuwa kwa budget ishatumwa, lakini kilichozuia budget ilikuwa kwenye mpangilio wa kutuma, lakini baada ya hapo kilichozuia ni kwamba kambi sasa hivi inapitia wakati wa sensa na kuna baadhi ya zone hazijapita, hivyo kuna baadhi ya wasanii pia hawajapita sensa. Ni ngumu sana kutoka hapa kusafiri afu ujue utapita lini au utabandikwa lini.
Okay.
Jambo la pili ni kwamba tulipata msiba wa ghafla wa msanii mwenzetu pia mwingine hapa hapa kambini ambaye ni Chris. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kuweza kutoka tena kwa sababu tulizingirwa, tulijikuta tumebananishwa na situation kama hizo. So nafikiri hiyo ndo sababu kubwa sana. Yeah.
Kwanza niwape pole kwa mwanasanaa mwingine ambaye ametuacha hapa.
Yeah, asante sana.
Mliwezaje kumeneji misiba yote miwili kwa wakati mmoja?
Tulikaa pamoja, unajua umoja ni nguvu eh. Tulimanage msiba kule, tukanunua sanduku ya ndugu yetu, tukaenda kumzika siku hiyo. Tukatuma pesa pia kule Uvira ambazo za kujenga kaburi. Na hapa pia kwenye msiba wao kwa ndugu zake hapo wameweka msiba, tupo hapa tunashinda wote, na nafikiri siku ya kusambaza pia hiyo ni siku yetu sio wasanii, tutagharamia kila kitu.
Okay.
Yeah.
Labda ni kitu gani kingine cha kitofauti ambacho tutakiona kwenye msiba? Ukiachana na kugharamia.
Ukiachana chakula, kugharamia vinywaji na tutaona pia performance ya All Stars ambayo tunaenda kufanya, tutafanya leo, na ndio nyimbo pekee ambayo tunaenda kuzindua siku hiyo na itapanda mitandaoni siku hiyo hiyo ambayo tunaenda kusambaza msiba wa ndugu yetu. Ya ndio kitu cha tofauti ambacho watu wengi walikuwa hawajatarajia kabisa kwenye masikio yao kwamba kitafanyika.
Okay.
Walikuwa wameshakipotezea kwamba sisi hatutofanya, lakini sisi hiyo idea tunayo ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho tumeamua sisi kukifanya. Miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo tumefanya pia tumefikiria All Stars pia. Yeah.
Unauonaje muunganiko au umoja ambao mmejumuika kama wanasanaa wote au wasanii wote kwa ujumla kwa ajili ya kumsindikiza mwenzetu?
Huu muunganiko ni mkubwa Tukiendelea tutafika pakubwa sana na tutakuwa mfano bora hata kwa nchi zingine au kwa mikoa mingine au kwa mataifa mengine. Yeah.
Nadhani labda pengine kuna la ziada la kuambia wale walioko mbali, lakini pia wale ambao wanaangalia hiki kipindi kupitia macho ya Michael Bella Media.
Sina cha kuambia zaidi ya kuambia tu kwamba situation ni ngumu kwa upande wetu sisi wasanii, tuzidi kuombeana, watuombee kwa sababu situation sio nzuri. Na vipi na wale ambao pia wameguswa, wanafamilia, tunazidi kuambia kwamba kifo kiliumbiwa, kifo kiliumbiwa, tuzidi kumuomba Mungu azidi kutupa moyo, kutupa nguvu katika wakati huu mgumu. Yeah.
Asante sana. Naitwa G Glory Jina, lakini pia nyuma ya kamera niko na Brother G. Endelea kuwa na sisi kupitia macho ya Michael Bella Media, lakini pia kukuletea vipindi mahususi kuhusiana na tukio hili la Mr. Gave. Kwa hiyo mimi sina la ziada. Kama hujasubscribe hakikisha una subscribe na like na comment, lakini pia share kwa wapendao ili nao wapate kile ambacho unakipata wewe. Utakuwa umetisha sana. Thank you, bye bye.
Bella Media, we maximize your potential.